Si ungejaribu hata kugonga mlango basi. Unaingia tu. Hichi ni chumba cha mwanao. Wewe uelewi nini? Yaani unaingia chumbani kwa mwanao aliyeoa kama chooni. Jamani, hebu mjifunze basi ustaarabu. Hata kama ndo haujui jamani, ndo ushafika sasa mjini. Wewe unafanya nini huku chumbani kwa dadako? Kwani hujui kama hichi ni chumba cha dadako na shemeji yako? Mbona huko huko masaa 24 kutwa upo huko? Alafu bibie, sijaja hapa kwa ajili yako. Naomba kabisa uniache. Wewe unayejifanya hapa unisikii. Nimekuja humu ndani kwa ajili yako, umesikia? Ehe, mbona umeficha sukari? Yaani umeficha vitu vyote. Hatuwezi kupika. Eh? Alafu kwa taarifa yako, sitaki chai, nataka maziwa. Kwa hiyo naomba pesa ya maziwa nikanunue maziwa. Umesikia? Sio unanitumbulia tu mimacho hapo.
Hii mama, mi sukari sijui ilipo. Mi sijapika sasa hivi na muda mrefu kweli. Hayo mambo tu ungemuuliza Jeni ndo anayajua. Alafu kuhusu maziwa, mi sina pesa kabisa. Ungemwomba Luka asubuhi.
Nyinyi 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 nyinyi. Mama, mi mamako. Ungekuwa unanijali kama babako, ungekosa pesa ya kunipa mimi nikanunue maziwa. Tena unikome. Alafu kuhusu hiyo Jeni, ananisikia. Ila tafadhali sina muda wa kuongea naye. Ongea naye mwenyewe, atoe vitu, atoe sukari. Sio anatufichia vitu. Hii ni nyumba ya mwanangu. Anajisahau sana. Anaficha vitu kama nani hapa? Hii?
Jeni, umesikia? Kama umeficha sukari wape. Mi sitaki kabisa ugomvi na sitaki makelele. Kwanza naumwa, yaani najisikia vibaya sana.
Ebo, yani nifiche sukari? Yaani hata kama ningekuwa na roho mbaya jamani, siwezi kuwa mkaanga sumu kiasi hicho. Mimi sijaficha sukari, sukari mbona iliisha? Kwani hawajui? Vitu vimeisha humu ndani. Mtoto mkaanga sumu sana wewe. Oh, mimi si mkaanga sumu. Yaani wewe mtoto mchawi. Tena mwanga kabisa. Wewe umeficha vitu. Haya, kama vitu vimeisha, si ulipewa 100,000 na Luka. Toa basi hapo hela tukanunue sukari. Jamani, jamani. Naona hiyo hela imewauma eh. Eh? Yaani mtaongelea 100,000 mpaka lini humu ndani? Eh? Mbona hela kawaida sana afu pesa yenyewe sina sasa. Wewe unajua alinipa kwa makubaliano gani? Jamani, nisikukosee tu heshima mama mkwe. Naomba uende. Vipi mwenzetu huko utokapo? Maana umekuja umenuna huyo. Haya, leta hiyo pesa mimi nikafate maziwa hapo kwa mama Neema. Nani anipe pesa? Nao wakaanga sumu ndani wamesema hawana pesa. Yaani hakuna cha pesa, hakuna cha sukari. Upo. Yaani hapa hata sijui tutaishije. Kwani wewe hauna pesa hapo? Ukanunue sukari tupike chai. Du? Haya maisha yameshakuwa magumu kweli. Yaani jumba lote hili mimi nitoe pesa ninunue sukari. Mimi hata kama ningekuwa nayo nisingetoa kwa kweli. Sina. Na wanao watakula nini? Kuhusu wanangu mama, hata usijali. Nitajua cha kufanya. Akufukuzia akwambii toka mama. Au Luka ndo anatufukuza humu ndani. Maana simuelewi kabisa. Yaani kuhusu Luka ameshatuchoka. Alafu Jeni huyu mtoto mchawi ana roho mbaya sana. Atakuwa ameficha sukari. Mimi nakwambia sasa. Haya, ngoja tuwasubirie au tuone mchana watakula nini. Au si wajanja? Ngoja tuwaangalie kama kweli humu ndani hamna vitu vya kupika. Tajua. Kweli mama, hayo usemayo. Haya, tusubirie mchana. Ila mimi njaa ikiniuma natoka na wanangu huyo mgawani kwenda kula. Siwezi kabisa shida hizi. Wanangu hawezi kuja kuteseka njaa hapa. Hapana. Mimi nitamsubiria huyo Lukaje.
Hivi Jeni wewe, haujaficha kweli sukari? Maana ushindi wewe.
Walai vile dada, sijaficha kitu. Vitu kweli vimeisha. Jana sukari imeisha.
Haya, hamna namna. Kulikuwa kuna ka 10,000 kangu nimekabani, inabidi nitoe sasa. Kalete hiyo sukari na maziwa, maana sitaki ugomvi mimi.
Haya tena, we mke mwema. Yaani dadangu huruma yako itakuponza wewe, shauri yako. Unatetea tu ndoa. Shauri yako. Haya, nipege mimi niende.